Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia hali ya mu'min pindi anapokufa na anapotoka duniani, malaika wa namna wanapokuja na ni malaika wa rahma, na vipi roho yake hutolewa na vipi roho yake hupokelewa mpaka atakapofika mbinguni, na vipi malaika watakuwa ni wenye kuisindikiza roho mpaka ifike kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukarudi tukaangazia roho inaporudi hapo duniani, vipi wanadamu, vipi mu'min mja huyu ambaye alikuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kupata neema ndani ya kaburi. Na kaburi tulisema yatishia kwa mtu ambaye alikuwa mwovu, ama mtu al-abd al-mu'min as-salih at-ta'i at-taib, aliyekuwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na anayeomba msamaha Mwenyezi Mungu, basi mtu kama huyu anakuwa yuko katika khairi kubwa sana. Maashara almuslimin, tukaangazia neema anazozipata mja anapokuwa ndani ya kaburi, namna anapata malazi kutoka janna, anapata harufu kutoka janna, anapata vyakula kutoka janna. Na hii ndo hali ya mu'min mpaka atakapokuwa ni mwenye kusubiri kiyama. Kisha atakuwa ni mwenye kuoneshwa nyumbani kwake janna iko namna gani, na pia atakuwa ni mwenye kuoneshwa leo hangeingia janna, ingeingia jahannam, ingekuwa hali yake iko vipi. Anafurahi zaidi kwamba Allah amemwokoa kutokana na adhabu na kumuingiza janna. Maashara muslimin, tuliifafanulia kwa undani mpaka mwisho, tukawa ni wenye kueleza, tukakwamia mja anangojea tu kiyama isimame. Huyu mja mwema anashindwa kusubiri kiyama ifike, akisema rabbi aqimi saa, rabbi aqimi saa, ewe Mola simamisha kiyama, mimi nataka kwenda kwa mali yangu na ahli yangu, familia yangu, nataka kuingia janna. Na tukaahidi ya kwamba tutaangazia darsa hii yetu ya leo hali ya al-abd al-kafir, mja mwovu aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, walfajir, na mja mwovu ambaye ni Mwislamu lakini anafanya mambo ambaye Mwislamu hatakani kuyafanya. Hali kama hii, mja kama huyu al-kafir au al-fajir, mja kama huyu malakal maut anapokuja huja katika hali gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika hadithi al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu, asema sallallahu alayhi wasallam, wa inna al-abda al-kafir, na katika riwaya nyingine imekuja wa inna al-abda al-fajir. Kwa hivyo kuna kafir na kuna fajir. Al-kafir ni yule aliyemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal-fajir ni mja ambaye huenda akawa ni Muislamu lakini vitendo vyake si za Kiislamu. Mja kama huyu, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa yatoka katika maisha ya dunia, wa iqbali min al-akhirah, na akiwa ni mwenye kuelekea al-akhirah. Mja kama huyu wal iqbali min al-akhirah, anakuwa ni mwenye kuelekea al-akhirah. Mja huyu wakati imefika, riziki yake imeisha duniani na wakati wake imeisha, kwa sababu malakal maut anakuja kwako ikiwa haya mambo mawili yameisha, wakati wako ikiisha na riziki yako ikiisha, ndo malakal maut huja. Wakati wako ikiisha, kwa sababu una muda fulani. Mwenyezi Mungu asema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Na riziki yako ikiisha ndo anakuja, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekuandikia riziki yako ni mpaka siku fulani. Na ikiwa riziki yako Mwenyezi Mungu amekuandikia haiko tena, hakuna mwingine atakayekuruzuku. Kwa hivyo wakati wako umefanya nini? Imekwisha. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza akasema, lan tamuta nafsun hatta tastakmilu rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab, mmoja wenu mauti haitamfikia mpaka amalize riziki yako. Riziki yako ishaandikwa. Kwa hivyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na mutafute riziki yenu katika njia ambayo ya kupendeza, njia ambayo Mwenyezi Mungu yuaridhia. Maashara almuslimin, malakal maut anapokuja, wa idha kana al'abdu fi inqita'in min ad-dunya, anakata dunia, wa iqbali min al-akhirah, na yuelekea akhira, katika hali ya katikati. Ndio maana inaitwa hali ambayo ya ihtidar, hali ya sakarat al-maut. Na mtu katika hali kama ikiwa ni mja muovu, qala sallallahu alayhi wasallam, Nazala ilayhi minas samai malaikatun ghiladhun shidad, wanashuka kutoka mbingu. Sasa huyu mja muovu au mja al-kafir anaanza kuona mambo ambayo alikuwa hayaoni kabla hapo. Kama tulivyoeleza, Mwenyezi Mungu asema fakashafna anka ghitaaka fabasaruka al-yawma hadid. Hapa tulipokaa kuna malaika wamehudhuria, lakini kwa sababu kuna pazia hatuwezi kuona. Lakini mauti inapofika ile pazia huondoshwa na mja anaanza kuona malaika mara ya kwanza. Sasa huyu anapoona malaika, qala sallallahu alayhi wasallam, anatueleza aina ya malaika wanaoshuka. Nazala ilayhi minas samai malaikatun ghiladun shidad sudul wujuh ma'ahum almusuh minan nar. Hawa malaika wakija wanakuja na uso wa kutishia, wanakuja na uso ilikuwa na giza, wanakuja na hali ambayo inamtia hofu zaidi mja kama huyu. Si malaika wa rahma, bali ghiladun shidad, ambao ni wakali katika matamshi yao na wala hawana huruma. Malaika hawa ndo wanatumwa na Mwenyezi Mungu kwa mja kama huyu. Kisha sema sallallahu alayhi wasallam, malaika hawa hawazungumzi na yeye, hata hawamwambii kitu. Fayajlisuna minhu madda albasar. Sasa mja amekaa, malaika wanakaa kule mwisho, mahali macho yake inafikia mwisho, ndo malaika wale wanakuja kukaa, wala hawazungumzishi. Basi wale malaika wanangojea wakati ifike, wanakuja before time, wanangoja wakati ifike. Sasa unaona ile mja hali yake inaanza kubadilika, anaogopa. Kisha baada hapo qala sallallahu alayhi wasallam, thumma yaji'u malakal maut. Hapo basi wakati ukishafika dot on time, malakal maut ndo anakuja. Na wale malaika waliposhuka wameshuka na sanda. Na sanda hii kama vile tulivyoeleza, mwanadamu hapa duniani ana murakab min shay'ain, aljasad wa ruh. Mimi na wewe tuko hapa kwa sababu ya vitu viwili vimekuja pamoja, mwili na roho. Mwili na roho ikipatikana ndo mimi mnaniita Jamaluddin. Lakini leo roho yangu ikitoka, jukumu lenu ni kuisindikiza hii roho na kuistiri, na jukumu la malaika ni kuchukua hii roho na kuistiri. Kuna namna wanafanya. Sasa upande wa mwili hamtasema leteni, leteni imam, leteni Jamaluddin, mtasema leteni maiti, hata jina inakwisha. Hali kama hii, mja hawa wanashuka na sanda, kama vile nikifa mtanifunga sanda, ukifa utafungwa sanda, kadhalika roho pia hufungwa sanda, kwa sababu roho ikitoka basi ujue ya kwamba wewe wakati wako umeisha, na malaika wanachukua kazi ya roho na sisi wanadamu tunachukua kazi ya mwili. Na hii mwili jukumu letu ni nne: al-ghusl wal-kafan al-ghusl wal-kafan was-salat al-janaza wad-dafn. Mambo manne. Mwili wa mtu anapobakia hapa duniani ni al-ghusl, tunaiosha, wal-kafan tunaivisha sanda, wa salat al-janaza kusalia salat al-janaza, wad-dafn ni kuzika. These are the four things. Mtu yoyote akifa hapa saizi, mambo haya manne lazima Waislamu tumfanyie. Upande mwingine, roho inapokuja pia malaika wanakuja na kafani yao, sanda yao. Katika darasa iliyopita tulieleza malaika wanakuja na sanda ya kutoka janna yenye harufu nzuri, na malaika wanakuja na bishara. Lakini leo hali hii ni tofauti. Malaika wanakuja ghilabu shidad, wakali, hawana huruma, wanazungumza kwa lugha kali. Malaika ambao wakishuka wanashuka na nguo ambao watakayoitumia kuifanya hiyo, kuifunga hiyo roho. Lakini hii sanda hii ya roho imetoka kutoka nao. Asema sallallahu alayhi wasallam, ma'ahumul musuhu minan nar. Kisha fayajlisuna minhum madda albasar, wanakaa kwa umbali wa macho. Thumma wakati kishaingia tu, thumma yaji malakal maut, anakuja malakal maut hatta yajlisa inda rasi. Malakal maut akija hakai mbele, malakal maut akija anakaa kwa kichwa. Akishakaa kwa kichwa, fayaqul, malakal maut anasema, ayatuha an-nafsu al-khabitha, ewe nafsi iliyokuwa chafu, ukhruji ila sakhatin min Allahi wa ghadab, toka katika mwili huu na ujue ya kwamba ukitoka hapa utakutana na Allah, ili hali Allah amekukasirikia na Allah ana hasira sana na wewe. Waliyadhu billah, waliyadhu billah, waliyadhu billah.
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala fatafarraqa fi jasadihi, roho ikisikia hivyo haitaki kutoka, inaenea katika mwili, haitaki kutoka. Ikikataa kutoka, basi malakal maut naye anaitoa na nguvu. Fayantazi'uha kama yantazi'u as-sufut al-kathir ash-sha'r min as-suf al-mablul. Ni kama sasa ataanza kuitoa na nguvu roho, ataanza kuitoa na nguvu malakal maut, na kila anapoitoa na nguvu yule mja anaumia zaidi, anapata uchungu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mfano akasema ni kama vile mtu amechukua gongo ambaye iko na sindano ama msumari, akaona mahali kuna pamba suf, na ile suf imetiwa maji imekuwa nzito, anaipiga na kuitoa, anaipiga na kuitoa. Sasa malakal maut anaitoa ile roho na nguvu. Kafiri yoyote amepitia hii hali. Ikhwani fillah, fatafarraqa fi jasadihi, roho inatoka, fayantazi'uha, anaitoa na nguvu. Kisha asema sallallahu alayhi wasallam, tataqatta'u ma'aha al-uruq wal-'asab, na wanapoitoa malakal maut na nguvu hiyo roho anaitoa na nguvu, akitoa akitoa akitoa, kwa sababu roho inatoka taratibu, inaanza kuanzia miguu, inakuja roho inakuja mpaka kwa magoti, inakuja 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 inaletwa mpaka kwa kiuno. Ndio maana saa zingine nilieleza mtu akiwa yakufa, unaona miguu yake ishaanza kuwa baridi kama barafu, na huku unaona ni moto. Kwa nini? Kwa sababu huku roho bado iko. Sasa malaika wanatoa, akiwa ni mwenye kutoa asema sallallahu alaihi wasallam, na inapokuwa ni yenye kutoka tataqatta'u ma'aha al-uruq wal-'asab, na akitoa malakal maut anakata mishipa na nini inatolewa, waliyadhu billah, waliyadhu billah. Ikifika hali kama hiyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fayantazi'uha kama yantazi'u as-sufud min as-suf al-mablul fayakhudha, na yuitoa. Akishaikusanya malakal maut roho mara moja, faidha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfat ain. Malakal maut akishakusanya ile roho, mtu ashakufa, macho ashafunga, hali shaisha, safari imekuwa ndo mwisho. Basi hali kama hiyo, asema sallallahu alaihi wasallam, jukumu ya malakal maut imeisha, yeye kazi yake ni kutoa roho. Wale malaika walioshuka wa kwanza ndo wanakuja kutekwa. Asema sallallahu alaihi wasallam juu ya wale malaika wanakuja mbio kuja kuichukua hiyo roho. Qala fa idha akhadhaha lam yad'uha fi yadihi tarfat ain hatta yaj'aluha fi tilka almasur. Asema sallallahu alaihi wasallam, akishatoa hawampatii malakal maut even one second abakie nayo hiyo roho, mbio wanaichukua na wanaitia katika sanda iliyotoka kutoka moto wa jahannam, waliyadhu billah, na ile roho inaanza kupata adhabu. Kisha asema sallallahu alaihi wasallam, kisha hiyo roho inakuwa ni yenye kutoa harufu mbaya sana. Qala sallallahu alaihi wasallam, wayakhruju minha kaantani rihi jifatin wujidat ala wajhi al-ard. Asema sallallahu alaihi wasallam, harufu mbaya inayotoka kutoka hiyo roho. Wewe tafuta ile mzoga. Mzoga ni mnyama anapokufa. Ushaikuona kama paka akiwa amegongwa na gari ama mbuzi ama mbwa, alafu akiwekwa barabarani unaona tumbo yake inafura mpaka inapasuka, ile harufu huitwa jifa. Asema sallallahu alaihi wasallam, roho ya huyu mja aliyemkufuru Mwenyezi Mungu inanuka kuliko zote hizo zote, mpaka malaika wanashindwa kustahimilia. Ikipita malaika wanashindwa kustahimilia. Qala wayakhruju minha kaantani rihi jifatin wujidat ala wajhi al-ard fayasaduna biha, wale malaika wanakuwa ni wenye kubeba, lakini malaika wengine wanashindwa kusema hii harufu mbaya ni nini, hii harufu mbaya ni nini. Fayasaduna biha fala yamuruna biha ala almala'i min almalaika illa qalu ma hadha ar-ruh al-khabith fayaqulu li fulan ibn fulan. Wanauliza hii roho mbaya ni ya nani? Sasa wale malaika wako mbinguni hawajawahi kushuka hapa, hawajui mambo ya dunia. Kwani huyu mbona roho yake inanuka hivi? Kwani ilikuwa ni mwovu namna gani? Hebu tueleze alikuwa ni nani? Sasa wale malaika ambao waliopokea zile roho wanapeleka mbinguni kwa Allah, basi wanaambia huyu ni fulani ibn fulani, wanaeleza wale malaika wengine. Sasa wale malaika wanaanza kujua, wanasema hii roho ni mbaya sana na ni chafu na inanuka, alkhabith, ilikuwa mbaya na ovu.
Fayaquluna li fulani ibn fulani, wale malaika wanaobeba ile roho wanapoenda mbinguni wanasema hii ni roho ya fulani ibn fulani. Qala, wanakuwa biakbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya, anakuwa ni mwenye kuitwa kwa majina ambayo alikuwa akiitwa duniani. Hata yuntaha biha ila samai dunya, kisha roho inafika inapelekwa mpaka katika mbingu ya kwanza. Faistaftahu lahu, wale malaika wanasema tumetekeleza jukumu letu, malakal maut amemaliza kazi yake, roho tumebeba, tufunguleni mbingu tuipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuftahu lahu, anaambia huyu hafunguliwi, huyu hafunguliwi mbingu. Fala yuftahu lahu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akieleza sahaba asema fayustaftahu lahu, wale malaika wataomba ruhusa, tufungulieni tumuingize huyu. Fala yuftahu lahu, hafunguliwi yule mja mwovu roho yake. Thumma qaraa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akawasomea aya kuonesha dalili katika Qur'an kwamba hawa hawatafunguliwa milango ya mbingu. Qala Allah ta'ala la tufattahu lahum abwabu as-samaa wala yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Mwenyezi Mungu asema la tufattahu lahum abwabu as-samaa, watakuwa ni wenye kuomba afunguliwe tu ingizwe, wanasema la, huyu hafunguliwi. Qala wala yadkhuluna aljanna, kando na kufunguliwa mbingu, wala yadkhuluna aljanna, hawakuwa ni wenye kuingizwa janna, hatta yalija aljamal fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia apite katika tundu ya sindano. Unaona ile sindano unatia uzi, ile nafasi ndogo, asema Mwenyezi Mungu ngamia akiweza kupita hapo ndo ataingia janna, kumaanisha kwamba hatawahi. Sijui kama tuelewana. Itawezekana ngamia kupita katika hiyo tundu ndogo? Haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu atoa mfano kuonesha kwamba it's impossible, hawatawahi kuingia janna abadan abadan. Na janna iko wapi? Na najua hivi sasa janna iko wapi? Janna iko juu ya mbingu ya saba. Sijui kama tuelewana. Janna iko juu ya mbingu ya saba. Sasa hawafunguliwi mbingu sama, wala hata janna pia hawafiki. Ikhwani fillah, malaika hawa, huyu mja mwovu alimkufuru Mwenyezi Mungu, aliyekataa imani, wanakuwa ni mwenye kumkemea. Fayuqalu la marhaban bin nafsi alkhabitha kanat fi aljasad alkhabith irji'i dhamimatan fa innaha la tuftah laka abwab as-samaa fayursalu biha min as-samai thumma tasiru ila al-qabr. Malaika wanasema Allah hajaruhusu roho hii kupita katika mbingu. Kisha malaika wanamwambia la marhaba, wewe sio kukaribishwa, nenda zako. Bin nafsi alkhabitha, nafsi iliyokuwa khabith, iliyokuwa chafu, kanat fi jasadi alkhabith, iliyokuwa katika mwili iliyokuwa chafu. Irji'i dhamimatan, rudi ilhali wewe ni muovu na huna sifa nzuri. Fa innaha la tuftah laka abwab as-sama, kwa hakika wewe haufunguliwi, mwambie arudi. Qala sallallahu alayhi wasallam fayursalu biha min as-samai thumma tasiru ila al-qabr, kisha malaika wanaruambia rudisheni, sasa inarudi katika kaburi. Maashara almuslimin, akiwa katika kaburini, malaika wanakuwa ni wenye kumuuliza maswali. Katika hadithi, mja kama huyo anapoingia pale kaburini atakuwa ni mwenye kukalishwa. Na tulisema mu'min akiwa ndani ya kaburi anakuwa ni mwenye kuhifadhika. Swala inakuja upande mmoja, somo inakuja upande mmoja, sadaka inakuja, zaka inakuja upande mwingine, silatul rahim na amali za khairi inakuja, ina protect, inamzunguka. Wakija malaika wa kaburi wanaambia msimtishie huyu, mwanzo hamwezi kupita hapa, tafuteni kwingine. Wakija upande huu, msimtishie huyu, tafuteni njia nyingine. Mwanzo tafuteni njia nyingine. Lakini huyu mja hana kitu ya kumprotect, alikuwa ni kafir. Huyu mja alikuwa ni fajir, hakufanya amali ambazo hata kama aliingia katika Uislamu vitendo vyake havikuwa vya Kiislamu. Hana amali za kumprotect, za kumlinda. Maashara muslimin, atakuwa ni mwenye kuuliza, fayaqulani, wale malaika watamwambia man rabbuk, mola wako ni nani? Fayaqulu ha ha, Ha, asema sallallahu alayhi wasallam, fayaqulu ha ha, yani kama haelewi swali. La adri, atasema I don't understand, sijui. Fayaqulani ma hadha ar-rasul alladhi bu'itha fikum, nani huyu ambaye alituma kwenu huyu mtume, ushawahi kumsikia? Fayaqulu ha ha la adri, sijui. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema ankadhaba abdi, mja wangu huu ni mwongo, alikuwa anajua alipokuwa duniani, sasa mlipeni hapa kaburini. Asema sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema faafrishuhu minan nar, mwekeni godoro kutoka moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kisha asema walbisuhu minan nar, na mpatieni mavazi kutokana na nar. Waftahu lahu baban ila nar, na mfunguleni mlango kutoka nar, aone dirisha, awe ni mwenye kupata joto kutoka nar. Qala fayatihi min harriha wa samumiha, akiwa ndani ya kaburi anapata joto kutoka moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Maashara almuslimin, ushai kuona mwanamke anapopika na ikiwa anatumia kuni, ile joto inamfikia unasikia ni kali. Fakaifa unafunguliwa joto kutoka moto wa Jahannam inakuja. Maashara almuslimin, katika ile hali ya kaburi kila saa anabanwa. Qala sallallahu alayhi wasallam, wayudhayiqu alayhi qabruhu, anakuwa ni mwenye kufinywa ndani ya kaburi lake, hatta takhtalifu fihi adla'ah, mpaka hizi mbavu mbili, hii mbavu inakuja huku na hii inakuja huku, anabanwa akiwa ndani ya kaburi. Ikhwani fillah, anakuwa ni mwenye kupigwa akiwa ndani ya kaburi. Asema sallallahu alayhi wasallam, fayudrabu biha darbatan, anakuwa ni mwenye kupigwa mboko ndani ya kaburi, anapigwa na anakuwa ni mwenye kulia mwito hali ya juu. Yasma'uha ma baina al-mashriq wal-maghrib illa thaqalain, viumbe vote wanasikia kilio cha yule alikuwa ndani ya kaburi, illa thaqalain, isipokuwa jini na wanadamu. Fayasiru turaban, anapigwa anakuwa mchanga. Thumma tuadu fihi ruh, kisha anakuwa ni mwenye kuletwa na kupigwa, kisha anapata uhai, kisha kupigwa, anangojea qiyama, kisha anaonyeshwa hii ni kidogo, ile pale ndio sehemu yako Jahannam inakusubiri. Kisha yule mja anasema rabbi la tuqim saa, rabbi la tuqim saa, ya Rabbi usisimamishe qiyama, usisimamishe qiyama, hii yenyewe imenishinda, hiyo sitaweza zaidi. Lakini wakati wa mja ikifika imefika. Maashara almuslimin, ndio maana lazima tufahamu ya kwamba neema kubwa mja anayepewa hapa duniani ni Uislamu. Ukiwa na kila kitu, uwe una mali, uwe una cheo, uwe una afya, uwe una nguvu, uwe una watoto, uwe una connection, ukiwa na kila kitu hapa duniani lakini hauna imani na Uislamu, basi wallahi wewe haujapata chochote. Lakini ikiwa hapa duniani una Uislamu na imani, hata kama utakosa madogo madogo, utaishi duniani 60 70, lakini utapata raha ndani ya kaburi. Imagine Abu Jahal na Abu Lahab wamekufa 1400 years ago, mpaka leo wanapata adhabu. So ile miaka 10 alikuwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wangemsikiza wangemkubali, mambo ingekuwa ni rahisi, mambo ingekuwa ni rahisi. Ndio maana katika hali ya sakaratul maut Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba wale ambao walikuwa kicheka wanatamani wapate muda warudi duniani, wanakuwa wakisema rabbi irji'un, e Mola nirudishe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, nirudishe niweze kufanya yale ambayo nilishindwa kufanya. Huu ni mja muovu ambaye ajua maana swala, ameingia katika Uislamu, amebahatika wazazi wake ni Waislamu, lakini hakuwa hafati mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sema nirudishe, la'alli a'malu salihan fima tarakt, ili niweze kufanya yale ambayo sikuweza kuyafanya. Ama wengine ambao si Waislamu, Mwenyezi Mungu asema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, wanatamani, wanasema tupe fursa tutakuwa Waislamu, lakini wakati umeisha, riziki yako imeisha. Kama riziki imeisha, nani atakupatia riziki duniani? Allah riziki amekuandikia imeisha, wakati wako imeisha. Kwa hivyo wewe ni wa kwenda.
Maashara muslimin, anakuwa ni mwenye kutamani. Hakuna kafir anayekufa ila anatamani lau angekuwa ni Muislamu. Hakuna kafir. Na kila unapohisi uzito katika maisha yako kwa yale ambayo uliokuwa nayo, jua ya kwamba neema kubwa Mwenyezi Mungu amekupatia ni Uislamu. Na maadamu uko katika Uislamu na wafuata mafundisho ya Uislamu, fa anta ala khair. Lakini upate kila kitu na ukakosa Uislamu, wewe ni upande mwingine, waliyadhu billah. Maashara almuslimin, ni vizuri mtu ajue thamani ya Uislamu. Ni vizuri tufanye bidii kizazi chetu wabakie katika Uislamu, tuwafundishe watoto ilmu na ile ilmu waweze kuifanyia amal, tu create mazingara mazuri, create yani usimweke mtoto wako katika shule ambayo yafundishwa mambo ya kanisa na yeye ni Muislamu. Sasa hata kama umemfundisha kuswali na unamfanya na anaswali nyumbani, lakini mazingara uliyomweka si mazingara yenye kujenga imani yake, ni mazingara ya kufanya nini? Ya kuvunja, inampiga vita yeye. Sasa wewe mwenyewe umemfitinisha mtoto wako. Maashara muslimin, katika mambo ambayo yatakayokusaidia ni kumchagulia mtoto wako mama mzuri. Unapotafuta mke, usikuwe selfish, usikuwe na ubinafsi, usiangalie maslaha yako. Mwanamke mrembo mzuri, pesa, ifanya kazi. Don't be selfish. Angalia pia, je, tetea watoto wako, kwa sababu mtoto wako anahitaji siku moja umtetee. Ni siku ambayo utakayemchagulia mamake. Usipomchagulia mamake, usipomchagulia mtoto wako mama mzuri, wewe ndio umemdhulumu. Wewe umekuwa na ubinafsi, umekuwa selfish, unaangalia maslaha yako, unaangalia raha yako, unaangalia mambo yako kuwa rahisi, lakini mtoto wako umemdhulumu. Kwa hivyo tuwe ni wenye kufanya mazingara ya iman katika nyumba zetu, mazingara ya taa. Mahali utampeleka mtoto wako si mahali atafitinika kama ni shule au madrasa. Kadhalika asome ilmu, kadhalika atende amal. Na nilieleza kabla awali nikasema janna kuingia ni raha sana. Ukishaingia janna wallahi utapata raha, na huwa ni raha zaidi ikiwa utakutana na watoto wako pale. Kweli ama uongo maasha? Wallahi ni raha zaidi kama utakutana na familia yako. You will enjoy more. You will enjoy more. Ukutane na wazazi wako, ukutane na watoto wako, mke wako, utasikia raha zaidi. Wewe na mtoto wako mnamshika, twende baba, twende tukamwone Rasulullah sana. Lakini huko nyote ni size moja, umri ni moja. Tukiingia janna sote ni 33 years, kwa sababu 33 ndo age mtu ana nguvu kabisa. Baada ya 33 akianza kugonga 35 40, sasa hapo ndo anaanza mambo ya pressure na sukari na nini. Kwa hivyo sote tukiingia janna ni size moja, lakini ni raha kuwa janna ikiwa utakutana na watu wako, utakutana na familia yako. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Kwa hivyo tufanye bidii ili tusife katika ukafiri na watoto wetu wasife katika ukafiri na watoto wao wasife katika ukafiri. Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wala tamutunna illa ya ayyuhalladhina ya ayyuhan nasu ittaqu a'udhu billahi
حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته.
ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa. Nasema kila siku katika khutba, leo nimesahau. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na Nabillahi Yusuf alayhi salam hamu yake kubwa ni akufe katika Uislamu baada ya kupata uongozi na kuwa yeye ndo Aziz Masri, akawa ndo amepewa hazina, familia yake imekuja, anaona amepata kila kitu, nini imebakia? Nishakutana na ndugu zangu, nishawasamehea, babangu wote washanisujudia, ile ndoto yangu imekuwa kweli, yule mwanamke alinidhulumu, yani sasa mimi si mtumwa tena. Lakini sasa kama amepata kila kitu, imebaki kitu kimoja, akisema tawaffani musliman, ya Rab, kitu kimoja imebakia, nijalie nife kama Muislamu. Na hii si wewe peke yako, tunafundishwa katika Qur'ani, lazima ufikirie wanaokuja baada yako, watoto wako. Hata kama wewe uko katika Uislamu istiqama, watoto wangu watakufa katika hii njia.
Kwa sababu asipokufa katika njia hiyo akakufa katika njia ya makafiri, hii ndo adhabu na mateso yanamsubiri. Mwenyezi Mungu azungumza juu ya Nabii Yaqub. Nabii Yaqub ambaye babake ni mtume, babu yake ni mtume. Babake Ishaq ni mtume wa Mwenyezi Mungu, babu yake Ibrahim ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtoto wake Yusuf ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Alipojua wakati umefika, Malakal Maut amekuja kwake akamwambia wakati umefika. Na mitume Mwenyezi Mungu, malaika huja, Malakal Maut haombi ruhusa kwa watu wengine isipokuwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Hata alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aisha radhiallahu anha asema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema bali rafiqil a'la, kana kwamba Malakal Maut amuuliza wataka kubakia ama uende juu kwa Allah. Akasema bali rafiqil a'la, nataka kwenda juu. Aisha akasema nikajua kwamba mtume hakutuchagua sisi, amemchagua nani? Kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabillahi Musa alayhi salam, Malakal Maut alikuja akamwambia wakati wako umefanya nini? Umeisha, lazima utoke. Nabillahi Musa akamwambia wewe nani amekutuma? Mimi kazi yangu kuja kuchukua roho. Akampiga ngumi Malakal Maut. Hadith sahih. Hadith sahih. Akampiga ngumi Malakal Maut mpaka jicho likatoka. Malakal Maut akarudi kwa Allah akasema, ya Rab, umenipa kazi ngumu, umenituma kwa mtu ambaye hataki kufa. Kisa ni ndefu. Kisha baadaye akaambiwa nenda kwake, mwambie ataka kuishi duniani kwa muda gani. Mkono wake aweke kwa mnyama ambaye ni ng'ombe. Kadri ya nyele atakazozigusa kwa mkono wake ndio miaka atapewa. Akigusa nyele 300 ataishi miaka 300. Akaenda Malakal Maut akamwambia sasa we have a deal. Mwenyezi Mungu amesema hivi. Kisha Nabillahi Musa akamwambia baada hiyo miaka yote idadi ya nyele alizozigusa, baada hapo nini? Baada hapo wakufa ulikuwa watakaje? Basi Nabillahi Musa akasema basi tumalizane sasa. Wacha tu, hakuna haja kama bado tena atakufa. Wacha tumalizane, wewe chukua roho yangu sasa hizi, wacha niende. Banu Israeli hapo anatia stress. Tayeb, sivyo? Tayeb. Nabillahi Yaqub alipojiwa na Malakal Maut kuambia kwamba wakati wako umeisha, je, wataka kuendelea kubakia ama uende zako? Na hii ni hasa kwa mitume peke yake, haulizwi mtu mwingine. Nabillahi Yaqub akamwambia basi kama wakati umefika mimi nitaenda, wacha niite watoto wangu. Nabillahi Yaqub akaita watoto wake wote, na yeye ni mtume wa Allah. Mtoto wake ni Yusuf, mtume wa Allah. Babake Ishaq ni mtume wa Allah. Ammi yake, ndugu yake babake Ismail ni mtume wa Allah. Babu yake Ibrahim ni mtume wa Allah. Dhurriyatan ba'daha min ba'd. Sasa Mwenyezi Mungu anatueleza situation ya Nabillahi Yaqub katika Quran Sura Al-Baqara. Mwenyezi Mungu asema, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Akawaita, kabla mimi naenda zangu, na mimi mauti imenifikia, niko katika hali ya Uislamu na imani, alhamdulillah. Na mimi hamu yangu tuwe pamoja janna, na hatuwezi kuwa janna, hatuwezi kuwa pamoja unless tufe katika njia moja. Sasa mimi nataka kujua baada mimi nikienda, kwa sababu mimi siko tena, baada mimi nikienda nyinyi mtakuwa katika njia gani? Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li bani, akaambia watoto wake, ma ta'buduna min ba'di, mtamwabudu nani baada yangu? Mtatoka katika hii njia? La, qalu na'budu ilahaka wa ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Basi Nabillahi Yaqub akasema, maadamu mimi naenda na nyinyi ahadi mlionipatia mtakufa katika hii njia. Akamwambia Malakal Maut, kazi yangu imeisha, wewe nipeleke kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ataka kwenda kwa Allah, lakini he wants to make sure watoto hawa pia watakutana katika njia nzuri. Sasa mitume Mwenyezi Mungu hatuelezi hizi visa katika Quran without a reason. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba hamu yetu yote sisi mitume Mwenyezi Mungu, what they want to die in Islam, wanataka watoto wao wakufe katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu asema, atuambia sisi, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Na Yeyote ambaye anayekufa katika njia isiyo ya Uislamu, mauti inapomfikia na juta, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Kwa hivyo a'dham neema, neema kubwa ambayo mimi nayo leo tuko nayo ni Uislamu. Baadaye ndio zinakuja neema nyingine ya amani, kwa sababu ingekuwa hakuna amani hatungekaa hapa. Neema ya afya, tungekuwa hatuna afya hatungekaa hapa, tungekuwa juu ya kitanda. Neema ya riziki, tungekuwa hatujakula daku leo hatungekuwa na nguvu ya kukaa hapa. Ushaona? Neema ya mavazi, tungekuwa hatuna mavazi hatungekaa hapa. Neema ya maji, neema ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, la adad wala hisab. Kwa hivyo ndugu zangu, ningejihusia mimi na niwahusie nyinyi, tushikamane na njia ya mitume na tusikufe ila katika njia ya Uislamu. Insha Allah, semeni insha Allah. Tuombe Allah atupe husnul khatima insha Allah. Barakallahu fikum. Na tuombe Allah subhanahu wa ta'ala sote tuliokuwa hapa atufishe katika Uislamu na wenye kutusikiza Allah atufishe sote katika Uislamu, sisi na vizazi vyetu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie neema ya Uislamu, wala asitufitinishe tukatoka katika Uislamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala neema hii ya Uislamu ametupatia bila sisi kumuomba. Kuna wengi ambao hawakupewa. Allah ametufanya Uislamu bila sisi kumuomba. Tumshukuru kwa hiyo neema na tumuomba ya Rabb usitutoe katika hii neema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na kwa fadhila zake, tulivyokuwa hapa sisi Allah tukutanishe janna inshallah pamoja na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tumechagua dini ya Kiislamu, sio? Na tutakufa katika njia ya inshallah biidhnillah. Hiyo ndo ahadi baina yetu inshallah. Tumuombe Allah asitufitinishe tukatoka katika Uislamu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.